Biblia inasema akawaambia mambo mengi kwa mifano,
Akawaambia mambo mengi kwa mifano akisema,
akisema, tazama, mpanzi alitoka kwenda kupanda.
tazama, mpanzi alitoka kwenda kupanda.
Hata alipokuwa akipanda,
Hata alipokuwa akipanda,
mbegu nyingine zilianguka karibu na njia,
mbegu nyingine zikaanguka karibu, kando kando na njia.
ndege wakaja wakazila.
Ndege wakaja wakazila
Nyingine zikaanguka penye miamba,
penye miamba,
pasipokuwa na udongo mwingi,
pasipokuwa na udongo mwingi.
mara zikaota kwa udongo kukosa kina. Na jua lilipozuka
Jua lilipozuka ziliungua.
ziliungua, na kwa kuwa hazina mizizi zikanyauka.
Kwa kuwa zina mizizi zikanyauka
Nyingine zikaanguka penye miiba,
penye miiba.
ile miiba ikamea ikazisonga.
Miiba ikamea ikazisonga hiyo mbegu
Nyingine zikaanguka penye udongo mzuri,
kwenye udongo mzuri,
zikazaa moja 100,
ikazaa moja 100, 60, 30,
moja 60, moja 30. Mstari wa 9, mwenye masikio na asikie. Amen.
10.
10. Wakaja wanafunzi wakamwambia, kwa nini wasema nao kwa mifano? Akajibu akawaambia, ninyi mmejaliwa
Akawaambia, ninyi mumejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni,
kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, bali wao hawakujaliwa.
bali wao hawakupata nafasi, hawakujaliwa. Nisomee sasa Zaburi ya 92 12 hadi 14.
Mwenye haki atasitawi kama mtende,
Mwenye haki atastawi, atakuwa, atafanikiwa kama mtende,
atakuwa kama mwerezi wa Lebanoni.
kama mwerezi wa Lebanoni.
Waliopandwa katika nyumba ya Bwana
Waliopandwa katika nyumba ya Bwana
watasitawi katika nyua za Mungu wetu.
watastawi, watazaa katika nyumba ya Mungu wetu.
Watazaa matunda hadi wakati wa uzee,
Watazaa matunda hata umri wa uzeeni.
watajaa utomvu, watakuwa na ubichi.
Watakuwa na ubichi. Inatosha. Amen, amen. Nani anaamini kwamba hakuna kwenda mbinguni? Nani anaamini kwamba mbingu ni swala ya watu wachache? Nani anaamini hivyo? Swala la mbinguni na watu wachache tu, ni watu maalum. Nauliza swali. Nani anaamini kwamba baadhi yetu watapewa nafasi ya kwenda mbinguni? Nani anaamini hivyo? Nani anaamini kwamba wote tunaenda mbinguni? Sasa hii ni darasa ya ajabu. Hakuna jibu. Okay. Nani anaamini kwamba mbingu haipo? Ni swala tu, ni falsafa tu. Ni mambo ya akilini tu.
Tunaamini mbingu ipo.
Nani anaamini mbingu ipo? Kwa sababu Bishop ameongea. Haya, mbarikiwe. Nataka tuzungumze kidogo tu kuhusu siri kuu. Siri kuu, mlango wa kwenda mbinguni. Mlango wa kwenda mbinguni. Siri kuu, koma, mlango wa kwenda katika ufalme, wa kuingia katika ufalme wa mbinguni na kuzaa matunda.
Mlango wa kuingia katika ufalme wa Mungu na kuzaa matunda. Kwa lugha nyingine ningesema siri kuu, mti uliobarikiwa na Bwana. Siku moja Yesu katika kueneza huduma Injili, na akiwa anatoka kwenye mji wake mkuu Kapernaumu, amekutana na umati wa watu wengi pamoja na wanafunzi wake walikuwepo. Biblia inasema Yesu akaanza kufundisha watu kwa mifano. Na hicho tunajua kwamba alitumia mifano kadha wa kadha kufundisha neno la Mungu. Na wanafunzi pia walipomuona kila mara anatumia mifano. Mfano wa kwanza anasema ufalme wa Mungu utafanana na mpanzi akiwa na mbegu mikononi akasudia kupanda ili avune. Ametumia mifano mingi. Ufalme wa Mungu utafanana na magugu na ngano, au utafanana na mvuvi aliyetupa nini kwenye maji, na anapotupa nyavu baharini, kusudi lake ipo, lakini anapovuna, anapochukulia hiyo nyavu, atakutana na vitu tofauti tofauti, mawe, karatasi, kipande ya miti, nyasi, ila yeye anachokitafuta ni samaki. Bwana alitumia mifano mingi. Sasa wanafunzi wakiwa wanamuuliza, kwa nini unatumia mifano? Unawafundisha wa watu kwa kutumia mifano kadha wa kadha. Yesu akasema, nini mumejaliwa, lakini sio wao. Ina maana nini mumepewa kibali? Nini wakina nani? Nini wanafunzi wako? Nini wa ndani, sio wa nje. Mumepewa kibali ya kufunuliwa ujuzi wa kujua, kwa sababu mna moyo, mioyo yenu ni mioyo iliyo nyenyekea mbele ya Bwana, mioyo inayonyenyekea kutafuta kujua, mioyo inayoelekea kutafuta Mungu, mioyo ambayo inanyenyekea kutafuta ukweli ambayo wengi wanaipinga. Mumejaliwa kanisa asubuhi ya leo, baadhi yetu wamejaliwa kusikia na kuijua siri ya ufalme wa Mungu, lakini wao wakina nani? Watu wa nje, nje na ufalme, nje na kanisa. Kanisa sione hii, nje na ufalme wa Mungu. Ni umejaliwa, ni waheri. Manabii walio wengi walitafuta kujua ya mambo, lakini niye mumetambua ya mambo, mmeyasikia. Wao hawatasikia kwa sababu ni wajeuri, kwa sababu wanasema wanajua kila kitu, hawafundishiki tena. Ndugu yangu, unapofika kwenye hatua ya kutokufundishika tena, kutokuwa na uelewa, unyenyekevu, shauku ya neno, hapo Tayari umehesabiwa kuwa miongoni mwa wale watu. Basi Yesu kasema haya, wakamuuliza, hebu tuambie pia, unaongea kuhusu ufalme wa Mungu, ufalme ni nini? Na tunajuaje ufalme wa Mungu? Inakuwaje? Dalili ya ufalme ni yapi? Yesu akawaambia, jambo la ufalme ni jambo la utawala. Unapozungumzia ufalme, manake kuna mtawala ambaye ni mfalme mwenyewe, na awezi akatawala pasipo mamlaka. Ana mamlaka, ana nguvu na ana watu anaowatawala, na mamlaka yake ndio inayotishia adui wa ufalme wa nuru. Kwa hiyo ufalme wa Mungu u karibu, tubuni. Oho, akaanza mwanaume, tubuni, kwani ufalme wa Mungu unakaribia. Kwa lugha nyingine, ufalme upo tayari. Akawaambia sawa, hakutakuwepo na tarumbeta, ufalme hauje kwa sarkasi, ufalme hauje kwa ngoma nzito, na wakwambie ufalme uko mahali fulani, nenda. Ufalme kaskazini, nenda. Kuna chumvi, kuna mafuta, kuna handkerchief, nenda. Ufalme wa Mungu uko miongoni mwenu na ufalme uko ndani mwenu. Watu wa Mungu, tufike mahali ambapo tuna uhakika. Tufike mahali mwenyewe unajihesabia kwamba mimi nimo katika ufalme. Hakuna mlango wowote utakaosababisha tuingie katika ufalme. Yesu akawaambia, kama ufalme hauje kwa mtazamo wa mwanadamu, mimi nilizaliwa kama mfalme, lakini mlinikataa. Mlikuwa mnasubiria nini? Tarumbeta. Mkasema mfalme hawezi akazaliwa hivyo, lazima tumpigie ngoma, tujiandaa na mashujaa. Ufalme wa Mungu uko kando kando yenu na ufalme uko ndani mwenu. Ina maana kuna njia ya watu kuingia katika ufalme, na hiyo njia ni siri, wanatakiwa kuijua. Huwezi kuingia katika ufalme kama hujatambua siri ya ufalme. Akawaambia, tazameni mfano. Ufalme unafanana na mpanzi mkulima, na mkulima akiwa na mbegu akapanda mbegu kando kando ya njia barabara. Kusudi la mkulima ni kuvuna. Ongo kwe jamaa, na mbegu huwa inaota baada ya siku ngapi? Hapa leo mtajua kweli ni watu wa Dar es Salaam au ni siku ngapi? Siku 7.
Nini? Hatukusikia swali.
Mbegu unapopanda mbegu kama leo kwa mfano saa 7 napanda mahindi, natarajia ichipuke baada ya siku ngapi?
Inategemeana. Kwa mfano mahindi unaweza ukaloweka kesho ukapanda ikatumia siku 3. Lakini pia kama hujaloweka inachukua zaidi.
Okay? You are right. Wote tu mmeongea kitu ambacho kiko sahihi. Alipopanda kaondoka akarudi baada ya siku kadhaa, kwamba nifike nipalilie, nione hali halisi ya mimea. Cha kushangaa, alipofika akuona, akupata hata dalili yoyote ya mbegu aliyopanda. Sasa mfalme mwenye ufalme, mwenye siri ya ufalme, anatufanulia hiyo isho kwamba mbegu, mpandaji ni Mungu mwenyewe. Mpandaji ni chombo Mungu amekiseti.
Baba Askofu ni mpandaji, na anachopanda mbegu ni neno la Mungu. Sasa kwa nini hiyo mbegu haina ishara yoyote ya uhai? Akasema aliyepanda aliondoka, ndege wa anga wakaja na wakachukua mbegu zote wakazila. Ndege wa anga ni shetani, na wakala wote. Neno inahubiriwa. Sasa sikiliza, kwa sababu mpandaji ana kusudi la kuvuna, tunaona kitu kimetokea. Uwanja wa kwanza una sifa tatu. Jambo la kwanza, amepanda. Jambo la pili, wandege wamekuja wamechukua. Ina maana neno la Mungu inapohubiriwa, watu wanashamulia hiyo neno, wanapiga makofi, sema ndio mchungaji, endelea na kuhubiri. Baada tu ya muda mfupi, shetani anakuja, anapokonya ile neno, anaondoka nalo. Huyu mtu inawezekana yuko kanisani miaka nenda rudi, asubuhi anasikia, kesho anasikia, lakini neno alipandwe ndani mwake. Kwa nini? Shetani huja kulichukua ile neno. Dada, askofu alihubiri nini Jumapili iliyopita? Alihubiri sana vizuri sana. Alihubiri vizuri sana, ndio. Hata mama askofu alikuwa hapa, ndio aliombea neno. Kwaya iliimba, ile missionary kwa imeimba vizuri. Mwanangu, hebu nidokeze kidogo tu, hata kidogo tu alichotia mkazo askofu. Neno ilikuwa tamu mpaka wote watu walienda kumzawadia na pesa akiwa anahubiri. Je, yanatokea hayo? Yamesha kutokea? Watu wako kanisani miaka nenda rudi, lakini neno haijakaa ndani mwao na hawajaingia katika ufalme wa Mungu. Wako wengi. Ndio maana watu wasipokuwa na hekima wanapigana vita. Niwe na kanisa ya watu 5,000, 2,000, nipate watu 100, watu 50, ili ufanyeje na wale watu? Mungu ajali idadi ya wanaohudhuria vipindi. Mungu anajali majina yaliyoandika katika ufalme, katika kitabu cha uzima ya mwana kondoo. Inawezekana leo tunahitaji kuona tunda. Leo tunahitaji kuona wababa wa mama wanasimama, wanatetea injili ya kweli, mbegu ya uzima. Hawamo. Watu wanaimba hadi wamefikia hatua ya kuhubiri kanisani, lakini hawajazaliwa katika ufalme wa Mungu. Ni hatari sana. Huyu mtu anasikiliza neno, shetani ananyang'anya neno. Kwa nini? Kwa sababu ana neno, kwa lugha nyingine ana imani. Sema na mimi, ana imani. Na kwa kuwa ana imani hataokolewa. Imani huja kwa kusikia. Amesikia. Kwa nini shetani amenyang'anya? Kwa sababu huyu jamaa atie manane, atie samani, ana samani ya neno la Mungu,
Ana shauku.
ana shauku, ajali value, thamani ya neno ana, ili mradi afike kanisani. Siku nenda miaka miwili, miaka mitatu, miaka minne, yupo kanisani. Aweza akatetea injili, aweza akatetea ukweli, Ana ukweli, atatetea nini? Hao watu ni baadhi ya watu shetani anawatumia kuvuruga kanisa, kuvuruga huduma. Hawana chochote cha kimungu. Jina la Bwana ibarikiwe. Kwa sababu alisikia, ana uelewa wa neno, imani haijazaliwa ndani mwake, licha ya kwamba tuko naye kanisani kila siku, kwa kuwa na imani katika neno la kweli, huyu mtu hajaokoka. Utajuaje huyu dada namuita kila siku dada, huyu ndugu namuita kila siku kaka, hajaokoka? Matunda. Ndio maana Yesu anatia mkazo, anasema huwezi ukaingia katika ufalme wa Mungu kwa sababu umezaliwa katika familia ya askofu au umezaliwa katika familia ya wachungaji. Watoto wa wachungaji kama mimi hawajaokoka kama hawajapokea mbegu ya ukweli na ya uzima. Neno mbegu ni neno la uzima, neno la ukweli. Hiyo mbegu la ukweli ndani mwake mna uzima, na huu uzima ndio unaotupeleka katika uzima wa milele. Yesu anaonyesha mfano, kanuni, siri ya kwanza, kama alivyonena na Nikodemo. Nikodemo ameona Yesu kutenda mambo mengi mazuri, miujiza, hata kubadilisha maji kwenye sherehe ya Kanana kuwa divai. Akamwendea usiku, Bwana, mtu hawezi akafanya maajabu unayotenda pasipokuwa na Mungu. Jambo la kwanza, hawezi akatenda miujiza kama Mungu hayuko pamoja naye. Yesu kamwambia kwa kifupi, Nikodemo, unataka kujua mambo ya ufalme, unataka ushiriki katika ufalme, kuna njia moja tu. Usipozaliwa katika neno, sio kila neno. Tunasikia neno nyingi, maneno mengi. Huwezi ukazaliwa katika ufalme na maneno mengi. Njoo kwa Yesu utapokea gari. Njoo kwa Yesu utakuwa na mtoto. Njoo kwa Yesu utaponya. Njoo kwa Yesu utainuliwa. Njoo kwa Yesu utajenga gorofa. Sawa. Hiyo neno haibadili mtu. Mpanzi amepanda mbegu. Hajapanda mkaa, hajapanda chuma, amepanda mbegu. Na hiyo mbegu ni neno la ukweli. Mungu ni mmoja na mpatanishi wa watu na Mungu ni moja. Yesu ni mwana wa Mungu aliye hai, 100% Mungu, 100% mwanadamu. Ukweli, kujua ukweli kuhusu dhambi na dhambi tunayotaka kuacha sio ya usharati na uongo, ni dhambi ya kumkana Yesu, kumkataa Yesu. Huwezi ukaona ufalme wa Mungu hujampokea Yesu moyoni. Moyoni, swala ya imani ni rohoni, moyoni mwako. Huwezi kuingia katika ufalme kwa kutoa sadaka. Tunapenda sadaka sisi wachungaji, kwa kutoa fungu la kumi, kwa kujengea kanisa. Kuna kanuni, njia ni moja tu. Tubu. Unatubu nini? Dhambi ya uasi, ya kumpinga na kukataa Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha. Mpendwa, asubuhi hali yako ikoje mbele ya hiyo neno? Tusije tukapoteza muda baadaye tukahesabiwa kuwa miongoni mwa watu walikuwa wanapika pepo. Tusije safari yetu haina maana yoyote mbele ya Mungu. First of all ni kupandwa mbegu. Mungu anatarajia kwako mbegu ikachipuke, uwe mti, mti wa uzima, uwe na matawi, uwe na majani, ambayo ni ya uponyaji na matunda.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Ana imani, hajaokolewa. Sasa twende kidogo. Mimi nilitangazia kwamba njoo kwa Yesu, macho yako yatakuwa utapona. Nikiwa seminary, bishop, niliandaliwa kuwa padri
Niandaliwa kwa pale.
kabisa, na nilifanya veterinary miaka 6 nikiwa seminary. Niliandaliwa kwenda Italia kwa sababu nilifanya technique. Njia ya Mungu haizuiliki. Sasa nilipofika chuo kikuu, rafiki yangu ambaye tulikuwa naye pamoja seminari akaniambia, bwana, twende kanisani. Unajua kule hatukujua Mungu, sasa nimemjua Mungu wa kweli. Nikakubali kwenda. Macho ilikuwa yananisumbua kipindi hicho, lakini nilifaulu kwenye mitihani ya taifa. Sikutumia miwani, sikujua kama ipo. Nikaenda kanisani. Miaka nenda rudi, nasoma, nasoma, nasoma bila miwani. Baadaye nikiwa na miaka 40 na kitu, kwa kusoma kompyuta, kutumia kompyuta, kutumia laptop, kutumia simu, basi shida. Uniambie, unaweza ukapona leo, sio issue. Halo?
No.
Unaweza ukapona leo na kuna uponyaji leo utatiririka. Unaweza ukajenga magorofa, sio mwisho. Yesu atakupa gorofa, lakini hitimisho ya kanisa ni nini? Hatima ya kanisa ni nini? Kwa nini tuko hapa tumekaa? Hebu leo umwambie Mungu sababu inayokuleta kanisani. Mungu leo anapokuchunguza aone sababu muhimu inayokuleta kanisani. Tena unatembea na mguu, unatoka mbali, unafika kwenye ibada. Acha nikwambie ukweli. Pasipo kuzaliwa mara ya pili kwa neno la ukweli na Roho wa Mungu, hatutaona mbingu. Niko huru kuongea hapa kwa sababu najua foundation hapa. Nikodemo, usipozaliwa kwa neno la ukweli, neno la ukweli ndio inayogusa moyo. Enzi akina Peter alipohubiri baada ya Pentecost, akawaambia watu Yesu, akasema mambo mengi kwa kifupi, Yesu ambaye Mungu alimtuma akawa miongoni mwenu, mkamsaliti, mkamkataa, mkamtesa, mkamuua, akafa, akazikwa, kafufuka. Sisi tu mashahidi
Yes.
tumemuona kijana mdogo amezaliwa, amekuwa, ameendesha huduma. Mimi ni miongoni ya wanafunzi wake, akafa. Nilimkana mbele ya Pilato na hapa na wengine na Kaifa. Nimemuona amefufuka, mimi ni shahidi. Yule Yesu mliyemkataa, Mungu amemfanya kuwa Bwana na Mwokozi. Mioyo ya watu ikawaka moto. Biblia inasema walichomwa ndani ya mioyo yao. Wakamuoji. Hebu niulize, Biblia inasema wakamuuliza Petro, walimuulizia wapi? Watu wote, umati wote ule wamuulize Petro kwenye mkutano. Petro, tufanyeje tuokolewe? Mioyo yao ilizungumza. Na Petro akiwa mtu wa Mungu na Roho Mtakatifu akaelewa. Akapata mwongozo na ufunuo. Akawaambia, ili mnusurike, kuna moto inakuja, jana muipo. Kanuni moja tu ni kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi.
Amen. Amen.
Sio kwa kichwa, moyoni. Moyoni. Kwa sababu mkimwamini Yesu mtabatizwa kwa maji, na hatua inayofuata ni kubatizwa katika Roho Mtakatifu, ili muingie moja kwa moja katika huduma, mtumikie Mungu.
Amen.
Wale watu walisarenda, walijiachia katika hiyo ukweli.
Walijitabisha, wakanyenyekea kwa kusikia, mioyo ilichomwa na Roho Mtakatifu. Neno la ukweli ina Roho wa Mungu. Yesu alisema na wanafunzi, ni faida kwenu niondoke, ili mwingine aje msaidizi. Atakapokuja, kazi ya kwanza atahakikishia ulimwengu, maanake wewe na mimi tukiwa wapagani, kuhusu nini? Dhambi. Kuhusu nini? Jehanamu. That's why unaona kwenye mikutano watu wanalia, baba mwenye pesa nyingi, nini kimemtokea? Roho Mtakatifu amehakikisha moyo wake kwamba wewe pamoja na vyote ulivyo navyo, mlango wa mbinguni umefungwa. Njia moja tu ni kumwamini huyu Yesu, kuwa na uhakika wa dhambi inayopeleka kwenye toba.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Kwa kuwa huyu jamaa ana imani katika neno la Mungu, hajapokea neno katika moyo wake, anapokea neno kwenye kichwa tu, akitoka shetani ananyang'anya. Mlango wa mbinguni umefungwa, hawezi kuzaa, hawezi kukua. Lakini tumeona jambo moja katika Zaburi, wale waliopandwa katika nyumba ya Mungu. Sikiliza, waliopandwa katika nyumba ya nani? Ya Mungu. Hii ni nyumba ya Mungu, physical, natural order. Hii ni nyumba tunaiona, na Mungu huwa anatumia vitu vya kuonekana ili sasa kufafanua mambo yasiyoonekana. Kuna nyumba mpendwa, nakwambia, ipo nyumba ya Aroni ambayo imejaa wote waliozaliwa na Mungu.
Amen. Amen.
Sababu yako ya kuja kanisani, kama hujampa Yesu maisha, mpendwa, itakuwa shida sana mbele ya safari. Kanisa ni sehemu ya maandalizi ya waliookoka, sehemu ya training, maandalizi ya bibi harusi, wale walioandikwa katika kitabu cha uzima, ndio sehemu yao kanisa. Unajua mchungaji, mimi nasali pale, niko airport nasafiri. Mwezi uliopita nimekutana na kijana mzuri na mabox box na mke wake ananiambia naenda Marekani kuuza. Nikamuuliza, aha, unaenda kanisani? Anasema ndio. Wapi? Roman. Kusudi la kwenda kanisani? Ananiambia kuomba Mungu anilinde, anibariki mimi na nyumba yangu. Nikamwambia sasa unaenda kanisani haujui mwenyewe bosi wa kanisa unamjua? Anasema hapana, sijui. Unaendaje kanisani? Kanisa ni nini? Nikaanza kufafanua. Kijana analia na pesa zake mfukoni. Unaenda kanisani kusali, au umjui Yesu? Hujampokea Yesu. Kanisa haina mbingu, mwenye mbingu ni Yesu. Alilia, akachukua namba zangu na mke wake. Baba, tukitoka Marekani tunakutafuta. Wewe je? Kama hakuna imani, neno haijakaa, hakuna wokovu. Sasa sikia maana ya wokovu. Wokovu ni kwamba ni kukombolewa kutoka nguvu za dhambi. Kukombolewa. Nguvu za dhambi inakandamiza kila mwanadamu. Usije ukajidharau kwamba yule ana gari, amejenga ghorofa, ana masuti, anavaa vizuri, ana kila kitu. Usije ukatenda hiyo dhambi. Kila mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke ni mtenda dhambi. Kasoro wewe, kwa sababu uko ndani ya Yesu.
Amen.
Wewe ni mtenda dhambi aliyekombolewa. Wokovu ni kwamba nimekombolewa na nguvu chini, nimekombolewa, nimetolewa kutoka chini ya utawala na uonevu wa nguvu ya dhambi. Jambo la pili ni kukombolewa kutoka nguvu za magonjwa, kutoka katika nguvu ya umaskini, kutoka katika nguvu ya laana na mikosi, kukombolewa kutoka katika nguvu ya kushindwa, na kukombolewa kutoka Majanga mbalimbali. Hiyo ndio wokovu. Utakombolewaje hauna imani katika Mungu aliye hai? Hata Yesu alisema uzima wa milele ni kumjua Mungu wa kweli na kumpokea aliyemtuma duniani. Twende kwenye hatua ya pili. Mpanzi amepanda mbegu. Shamba la pili alichokifanya, amepanda, ameondoka. Aliporudi amekuta kwamba ile mimea ikaota kidogo tu, kwa sababu alipochunguza kuna udongo mdogo juu ya nini? Juu ya mwamba. Wakulima wanajua, kiachia mbegu juu ya mwamba kinachotokea ni nini? Kukauka. Akasema haiwezekani, nimetumia nguvu zangu zote, nimejinyima chakula na wanangu wamekufa na njaa. Kwa sababu mkulima wa kweli hali mbegu. Uongo kweli? Lakini wewe unakula mbegu. Fungu la kumi ndio mbegu yako. Unapokula mbegu umeamua kufa. Ukila mbegu wewe mkulima utapanda. Mbegu ni fungu la kumi. Asema nitapambana vita na wanaokula mbegu yako. Mbegu yako ni nini? Fungu la kumi. Ukila fungu la kumi umefunga mlango, utapanda tena. Sasa alipoona hiyo hali anarudi anamuuliza Bwana, kulikoni? Bwana anasema hawa mbegu iliyopanda juu ya mwamba ni aina ya watu hawa tayari wameokoka. Nyosha mkono wako, sema Bwana asante. Nyosha mkono wako juu, sema Bwana asante. Aha. Tayari shamba la pili, elewa kwamba shamba ni moyo wako. Mbegu ni neno la Mungu. Mpanzi ni mhubiri wa neno la Mungu. Mungu mwenyewe katika mhubiri. Aliporudi amekuta kwamba mbegu imekauka, jua imepika juu ya mbegu. Alipochunguza kidogo, kumbe kulikuwepo na udongo mdogo juu ya mwamba, ndio ilichosababisha ikauke kabisa. Jina la Bwana ibarikiwe. Hapo tunajifunza nini? Ni hali ya watu kanisani, neno inahubiriwa, wanasherekea neno. Ninakwambia kuna mahali nilienda, kila neno la mtumishi watu wanasherekea, wanakimbia na haleluya, haleluya. Mwanzo wa ibada mpaka mwisho ya mahubiri. Ni hali ya watu, mbegu iliyopandwa juu ya mwamba ni watu wana utayari wa kusikiliza, na wanaposikiliza wanasherekea. Preach again, wanatoa sadaka. Mtumishi endelea, wako vizuri. Lakini neno la Mungu linasema kuna sifa tatu katika hiyo shamba. Jambo la kwanza, wanapokea neno kwa furaha. Jambo la pili, wameamini kitambo kwa muda mfupi. Roho wa Mungu atusaidie. Wanaamini kwa muda, na kwa sababu wameamini kwa muda mfupi, janga ikijitokeza, jaribu ikijitokeza, tatizo ikijitokeza tu, hawawezi kustahimili. Kwa nini? Kwa sababu hawana mizizi. Neno ijapata mizizi. Je, umeshawahi kukutana na jaribu, majanga, kutokupata kodi ya nyumba, katupiwa vitu nje? Umeshawahi kuwa na shida katika ndoa? Kazini umesingiziwa kwamba umeiba? Umeshawahi kupoteza mali? Ukafanyaje? Ulifanyaje? Asema hiyo ni hali ya watu tayari wameokoka, wako kanisani. Kusudi la mpandaji ni wewe uwe mti wa uzima, kwa sababu tunaona Zaburi inasema hivi, waliopanda katika nyua Katika uwepo wa Bwana wa milele. Watastawi kama mtende. Na najua mti wa mtende. Hao ni watu wa Dar es Salaam. Watastawi kama mtende. Mtende unachukua miaka ili upate tunda lake. Uongo kweli? Miaka mingapi? Nini ametoka Kiboke au Mbeya? Ni watu wa Dar es Salaam huo. Hapo nina kazi leo. Sikiliza. Mtende ni mti ambayo una sifa, unazalisha tunda saba. Mtende una baraka saba. Mtende ni tofauti na mchicha. Halo? Mtende ni tofauti na papai. Mtende kadri inavyokuwa kidogo tu, mizizi yake imeshafika mpaka kibauni. Na mwisho wa siku hata kukitokea upepo wa kisulisuli, mtende uko strong. Haitikisike na chochote. Jua inapika, mvua inanyesha, mtende umekaa. Kwa nini mtende umekuwa kwenye hiyo hali ya kutokuyumbishwa? Kwa sababu imezamisha mizizi. Mizizi inaenda paka kwa ndevu. Hali yangu ikoje katika neno la Mungu? Ila mchicha ni kesho, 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 kesho tunakula. Papai, nilikuwa na mti wa papai kwangu mzuri sana, nilipenda sana, haina sukari, iko ni ya kisasa, sio ya kisasa, natural. Mvua ilivyonyesha ya mwaka jana, kumbuka ile aluminium ile ifanya majanga Manyara na huku huku, upepo kidogo tu mti ulidondoka. Niliumia sana. Kwa nini? Mizizi hakuna. Huwezi kustahimili majaribu, huwezi kustahimili hali ya magonjwa kama hauna mizizi. Huyu ameamini kwa muda mfupi, jaribu inapokuja akitoka kanisani, oh, hakuna mizizi, anaanza kuhangaika, anachukia. Jambo la kwanza Biblia inasema anakwaa. Hii nini? Mungu yuko wapi? Hey. Jambo la pili, Biblia inasema huyu mtu jaribu inapokuja baada ya kujikwaa, jambo la pili linatokea kwake ni kuchukizwa, anachukia kila mtu. Ile kanisa ile nimeenda, ninaomba sana, waliniahidi Mungu atafanya, nimetoa zaka zangu, nimefanya kila kitu, nimeibiwa, nimefunga, hii ni kujitabisha bure tu. Sikiliza, mizizi hamuna. Sasa sikia hali inayotokea. Mbona mimi naomba Mungu, nimeumwa, nimepoteza mpendo wangu wa karibu, mwanangu, mume wangu, siende tena kanisani, mimi sitamtumikia tena Mungu. Askofu ameteua watu ambayo hawafai, ameniacha mimi, siendelee. Biblia inasema kwa sababu huyu mtu ana mizizi katika neno la Mungu, hali yoyote inayokuja inamshinda. Magonjwa ikija inamshinda, balaa ikija inamtawala, inamshinda. Anapoteza mwelekeo, anapoteza imani alikuwa anatamka. Huyu mtu ni kwamba amepungukiwa na imani na hawezi kuzaa matunda. Hali yangu, matatizo yanaponitokea nafanyaje? Ndio maana Biblia inasema waliopanda wamepandwa katika nyumba ya Mungu. Wewe na mimi tumeandikwa katika majina yetu katika kitabu cha uzima. Ina maana tuko tayari katika ufalme. Lazima tuzame katika neno la Mungu. Neno la utakaso, zama. Usishikilie tu neno moja tu, jitakase Mimi Mungu ni mtakatifu. Kuna baadhi ya neno inayohusu utakaso.
Amen.
Kuna neno la imani. Imani sio kuomba tu, imani nayo ni silaha ya vita. Ili ufike kwenye hatua ya kukabiliana na ishu bila kumpigia askofu. Niliambia kanisani kwangu kwamba msinipigie simu hata siku hii. Nimewafundisha, nimejitabisha, nimejipanga kama mwalimu kwa vyote, nimewapandikiza ukweli wa Mungu. Pambana hadi mwisho. Pambana hadi mwisho. Utapambanaje hauna mizizi katika neno la vita ya rohoni? Utapambanaje hauna mizizi katika silaha sita ya Roho Mtakatifu? Nini mumejaliwa? Nimeingia ofisini, nimeona vitabu vya ajabu hapa, ninatamani uya kwamba nikirudi nyumbani wiki inayokuja nije nichukue nakala mbili tatu.
Amen.
Ongeza imani yako. Juu ya imani ongeza maarifa ya neno. Leo tuna shida, shida, shida. Baba anakaa kanisani miaka nenda rudi, mama miaka nenda rudi, mtoto anaoma tu, oma hii oma. Wanakimbizana na mtoto waende na ikawe. Hii miaka yote hii, miaka yote hii, kwa nini watu hawana mizizi katika neno? Wanadharau neno la Mungu. Hawaweke effort, hawatumie nguvu kujua, kutafuta maarifa ya neno la Mungu. Biblia inasema utapoteza urithi wako kwa sababu ya ujinga wako. Ambie jirani yako, adui wako wa kwanza ni ujinga. Sio shetani unayo, shetani mapepo. Adui wa kwa nini? Mmejaliwa kujua mambo, neno la uponyaji. Neno unaweza kujiponya mwenyewe mahali ulipo. Umejaliwa kujua neno la baraka. Baraka inapatikanaje? Baraka ije kwa maombi. Baraka ya pesa ni kutoa. Utaomba, utawekewa mikono mpaka shingo yako itakuwa na shida, lakini utaona baraka. Baraka ya pesa ya vitu ni kutoa.
Amen.
Mizizi, huyu jamaa ana mizizi lakini anatumika kanisani. Inakuwaje mtu kanisani anakuwa mzee wa kanisa alipe fungu la kumi? Fungu la kumi atutoe, tunalipa.
Ni kulipa.
Kama askari polisi anasimamisha gari, zamani tulikuwa tunalipa kila kitu, road license nini nini. Pop, unasimama. Aha, habari sawa. Okay, okay. Nipe document yako. Nipe insurance, nipe. Kama huna unafanyaje? Wanafanyaje? Kwa mujibu wa sasa hivi ni receipt. Sawa? Nenda kalipia. Ukifanya mzaa gari yako kuna maeneo haiwezi kafika. Unapokaribia na traffic inaanza kupiga kelele mwenyewe. Traffic ni physical. Kiroho Mungu atachia. Polisi wasipoonekana kama ulipe fungu la kumi watajitokeza kukukamata.
Tulijifunza hapa kwamba inaitwa pia ni kodi ya Bwana.
Ah, wewe uko vizuri. Niye mmejaliwa. Pigeni huyu mtumishi wa Bwana makofi. Ndugu, hali yangu ikoje mbele ya haya mambo? Nataka nikwambie hivi, maisha tulio nayo katika Kristo, tuna vita kizazi hadi kizazi. Mtu asikudanganye. Ukiwa ndani ya Yesu ni tambarare. Tambarare manake nini? Mashambulizi yapo, lakini Biblia inasema watakupiga vita, hawatakushinda. Ukiwa na mizizi katika neno, watakupiga vita. Wako wengi, wewe uko peke yako, lakini majority na Mungu. Hauko peke yako, uko upande wa mshindi.
Amen.
Maana wanapokupiga vita wako wengi, Wewe unajitokeza bilioni kwa sababu ya uwepo wa Bwana wa majeshi. Kaa ana imani, aliamini kwa muda, tatizo inapotokea basi anaangusha. Kaini, kumbuka mambo iliyotokea Kaini. Ni aina ya watu kanisani. Amechukia, amechukizwa na sadaka ya ndugu. Kwa nini amebarikiwa? Kwa nini ameinuliwa? Kwa nini yuko vizuri? Kanisa inamthamini. Usikasirikie mtu unaona anainuka au anapiga hatua. Umuulize Mungu siri ni nini. Mupigie makofi aliyebarikiwa, ni msimu wake. Kwa kwako utafika. Hali yangu ikoje? Kaini hakukubali, Mungu akamletea neno. Kwa kuwa na mizizi, alizoea tu ibada. Hebu nataka nione watu wenye thamani asubuhi ya leo. Kwa nini huyu mtu ana mizizi? Atumie muda, ana shauku ya kujisomea neno nyumbani. Lazima uwe na ibada yako ya pekee. Sema ibada ya pekee. Una Biblia, una daftari, una kalamu. Unasema Roho wa Bwana asante. Asante kwa sababu sasa naenda kula chakula cha rohoni. Nifundishe. Tufanyeje uwe na mizizi? Jambo la kwanza ni kuwa na ibada ya pekee. Hiyo tunasema kutofakari neno la Mungu. Neno kutofakari ina maana hii. Kutofakari ina maana kumuhoji Mungu, kumuuliza Mungu swali, kudiskasi na Mungu neno lake. Kwa kupigwa kwake nimepona. Ni kweli? Nani ameandika hii? Ni Mungu au ni watu? Ni Mungu. Kwa kupigwa kwake kuna watu wameshapona kwa huu mstari? Ndiyo. Inawezekana kwangu pia? Ndiyo. Ndio kutafakari. Nifanyeje niwe mtumishi? Mtumishi mwenye tija, mwenye nguvu, mtumishi mti wa uzima kanisani kwetu. Nifanyeje ili nistahimili katika upako wa Mungu, ili niwe mwanamke wa imani, ili niwe mtu anayeshawishi watu kuwapeleka mbinguni. Device yetu ya mwaka huu, tuhubiri watu walio wengi, tuwapeleke kwa Bwana. Nifanyeje? Chukua Biblia, tafakari, wanani wameshawahi kufanya uinjilisti, walifanyia kwa mazingira yapi, matokeo yalikuwa vipi? Ndio kutafakari. Kupenda Mungu, utapenda neno lake. Ili nijue unampenda Mungu, lazima uwe na ibada ya pekee kwako, sio hapa. Hii ni jumuiya. Kutofakari. Zaburi ya 1:3 inasema, heri mtu ambaye yuko kama mti. Wanapoongelea mti ni mwanadamu, mti uliopandwa kando kando ya maji.
Uzao
Hey, uzaao matunda wakati wake. Matunda inapotarajiwa kanisani, anazaa.
Amen.
Wanahitaji nini? Viti, anazaa. Wanahitaji waombaji, anazaa matunda ya maombi. Tunahitaji wa kwenda kushuhudia, anajitokeza. Tunahitaji wa kwenda kuombea wagonjwa hospitali, anajitokeza. Kwa sababu ni mti uliopandwa kando kando ya maji. Maji ni neno la Mungu, neno la ukweli. Kumbuka, neno la ukweli linakupeleka kwa Mungu. Neno la uongo ambaye ni mbegu ya shetani inakupeleka kwa wachungaji. Sisi hatuko hapa kupeleka watu kwa wachungaji, kwa mitume na manabii. Tuko hapa kupeleka watu wapi? Kwa Mungu na neno la ukweli. Bwana akubariki. Nifanyeje niwe na misingi na mizizi ili tatizo inapotokea? Ndugu, Mtu asije akakwambia katika Yesu ni tambarare, hakuna vita, niko vizuri, talala nitaamka. Mungu amemwambia Musa, utapambana vita na Amaleki kizazi hadi kizazi. Lakini ashukuriwe Bwana. Wakorintho wa pili sura ya 2:14 inasema atukuzwe Bwana anayetushangiliza oho wakati wote. Atukuzwe Bwana anayetufanya washindi wakati wote katika nani? Kristo. Tukiwa katika neno, tukiwa na mizizi, mashambulizo yatakuja. Watatoka kushoto 1000, watatoka kulia 10,000, hawatatushinda. Mtu wa Mungu, tatizo isije kukumeza. Hebu sema na mimi, nakataa kumezwa na hali yoyote ya shida. Magonjwa haitanimeza, umaskini hautanimeza, hali yoyote kinyume na mapenzi ya Mungu haitanimeza kamwe, ila uwe na mizizi. Kutofakari. Nilienda hospitali miaka miwili mitatu, Bishop, sikukwambia. Daktari akaniambia nina magonjwa 7. Sikuweza kuinuka, nilibaki mimi na mke wangu. Ule daktari mzungu akaniambia dawa hizi hapa, chukua dawa. Mimi nikamwambia mimi sichukue dawa. Sichukue dawa. Nikaona mzungu anakuwa anabadilika uso. Nikasema acha nimrudie. Akasema nipe. Akanipa. Mimi sijakwambia usichukue dawa. Unanipata? Unanisikia? Madaktari nao ni watumishi wa Mungu. Hiyo ni hatua ya imani yangu, na kuna kitu nataka uelewe. Nikarudi nyumbani, mke wangu akaniambia chukua tu. Nikamwambia nipe muda. Sikuchukua. Nikaenda kanisani peke yangu, nimetulia, miguu ilikuwa nauma, siwezi kutembea. Nikasema naweza yote kwa yeye anitiaye. Yuko hapa, sijampigia simu. Nina marafiki ndugu wa karibu, sijawapigia, hawajui kilichokuwa kinaendelea kanisani pale. Sihubiri, nipo tu, nikienda nakaa kama kwa kulazimishwa. Wakati nimekaa nashukuru Mungu na msifu Mungu, naanza kutoa shukrani kwake. Nikamuuliza, uniambie Roho Mtakatifu ya rafiki yangu kuna nini? Akaniambia hivi, hebu nikwambie hivi, Roho Mtakatifu, watu wanasema Mungu anaongea wapi? Uongo, Mungu haongei. Na mimi nataka Mungu aongee. Mungu hawezi kuongea mali hapana mbegu yake aliyepanda. Oh, Roho Mtakatifu ni naye. Roho Mtakatifu anadili neno. Chakula cha Roho Mtakatifu ni neno ulio nalo. Akaniambia Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 6 hadi wa 9. Oh. Zama. Unapotafakari Mungu anakupa hekima. Ile ufunuo unapata kwenye kutafakari inakuwa kwako hekima ukiitumia. Wakati wa shida, wakati wa vita, Roho Mtakatifu atakuja na chukua yale yako ndani mwako anakupa. Ndio jibu. Nikasema kweli, mstari unasema hivi, nyenyekea chini ya mkono ulio hodari. Moja. Pili, shetani anazunguka zunguka anatafuta, ila wewe mupinge. Fanyaje? Mupinge kwa imani thabiti. Nikainuka kwenye kiti. Nikasema asante Yesu. Maumivu, sikujali maumivu. Mimi najali Mungu alichokisema. Kumbe kuna kupinga shetani. Ukimpinga jambo lililonitia nguvu, anasema hivi mwishoni, haya matatizo ulio nayo ndugu zako wengi katika ulimwenguni Nao walikumbana na haya matatizo, lakini walisimama katika imani thabiti.
Amen.
Mungu akawainua. Na leo wana neema ya Mungu. Ndugu, tafakari, penda neno la Mungu. Kama leo nimefundisha, andika. Hebu nionyeshe nione Biblia yako. Biblia. Biblia. Watu karne ni hatari. Hii kanisa naona. Oh, niwape zawadi. Hebu inua vizuri, inua vizuri. Mungu wangu. Asante askofu, umefanya, umewalazimisha au vipi? Ninawaambia, I tell you the truth. Nimezunguka kuhubiri hubiri. Hivi tumekaa ni watu 5, watu wa 6 ndio wana Biblia. Shetani ametutumia social media. Ni vizuri sana hivi vitu. Ukivitumia vibaya ni wewe tu. Lakini usitumie hii kuwa Biblia.
Nina washirika wanaojitambua, Apostle. Nina washirika wanaojitambua, wamekomaa hawa. Na Biblia.
Kanisa sio watu. Kanisa ni roho iliyokombolewa na ambayo inajiditi katika mambo ya ufalme.
Amen.
Usikubali kuwa na Biblia kwenye hii simu. Sisi tumesomea vyuo. Nilikuwa na Biblia yangu hivi hivi. Nimekaa, msichana yuko hapa mrembo kwa kupitiliza hapa, mweupe mwingine. Wakati mwalimu anadili na wanafunzi anafundisha, huku wananipasa pasa huku. Kuna ile tunaitwa Ndoa Academy. Uliza wale wako chuo watakwambia. Hao vijana na wanani wako chuo watakwambia shida walio nao na wanafunzi. Kule kuna uhuru wa kupitiliza zaidi ya shetani. Wanafanya wanavyo, hakuna mtu atakukataza unachokifanya. Sasa mimi nilikuwa sina mke, huku wanapika, huku wanapapasa, wananiangalia na macho ile ya urembo, nawaambia sawa, na mimi nakupenda, mimi nakupenda zaidi, kuna yule anakupenda kuliko mimi. Kweli kuna mtu ananipenda kuliko zaidi ya wewe. Anakupenda zaidi yangu mimi, atakupa kila kitu, kila kitu. Ni nani? Uniambie. Uniambie tu. Mwisho namwambia ule mtu nataka nikupeleke kwake, uko tayari? Nasema ndio. Tutoke kwenye nani? Kwenye ukumbi. Tunapotoka kwenye ukumbi ni Biblia hii ukubwa kama huu. Okay, ni hii. Umu. Na ile nani madaftari yangu iko. Tunapika tu hatua nje ya ukumbi. Wanafunzi wengi wako humu. Tunaelekea huku, tunakaa chini ya mti. Natafuta soda, tunaanza kunywa. Namwambia ule mtu anateseka kwa ajili yako, aliuawa kwa ajili yako, aliacha utukufu kwa ajili ya kukutafuta wewe, sio mwingine ni Bwana Yesu. Mizizi. Jaribu inapokuja ukianguka hauna mizizi. Hakuna jaribu inapokuja haina mlango wa kutokea. Ukiwa na mizizi utapata mlango wa kutokea. Hautahitaji kumuita saa 7 usiku. Roho wa Bwana unapomwabudu unamwambia Roho wa Mungu nisaidie, atatoa alichokipanda ndani mwako na kukushirikisha. Mungu wa mbinguni akubariki, akuinue. Kwa kumalizia, iliyopandwa juu ya miiba, shamba la tatu. Anasikia neno vizuri, anasherekea, anafurahia, lakini kinachotokea, Biblia inasema hivi. Huyu mtu amesikia neno vizuri kanisani, ameokoka, lakini hazai matunda. Huyu mwenye kwenye nani mwamba hazai matunda. Mungu anatarajia uzae matunda, uwe mti wa uzima. Watatu amepanda kwenye miba. Kazi ya miba ni kudhoofisha. Nani mkulima? Unapopanda mimea yoyote, mbegu yoyote, Na ukija unaona imebadilika rangi inakuwa ya kijani, ujue kwamba hapa kuna shida. Ukichunguza kuna kitu kimedofisha, miba. Bwana anasema hivi, miba ni hali ya maisha ya watu. Anasikia neno vizuri, anafurahia, ameamua kuitumia. Tena naambia baba mchungaji, Mungu akubariki. Neno la leo hiyo ilikuwa ya kwangu. Mwingine asikuwa makini anasema kama John angekuwepo leo, hakuna mambo ya John. Hii ni ya kwako.
Yes.
John hana nafasi, wewe ndio Mungu amempa nafasi.
Amen.
Miba, mbegu imekaa, miba imeidofisha, imeizuia, haiwezi kuzaa. Mungu alituita ili tuzaa matunda na matunda ya kudumu.
Yes.
Kwa nini hatuna matunda miaka 5, miaka 6? Matunda ya roho hakuna. Upendo, kuvumiliana, kusameheana hakuna. Tunda la huduma hamuna. Sisi tulitakiwa kuwa walimu wa kuongoza wanaookoka. Kila kanisa ina kategori tatu ya watu. Walioanzisha wamechoka, Mungu anatuma wa pili ili watie moyo waliochoka na kuendelea. Mungu anatuma watatu, au watatu wanakuwa na nguvu zaidi ya kuwapa hao wawili kazi kanisani. Sasa hao wamedofishwa. Kudofishwa na nini? Miba. Hebu mwambie kataa miba maisha yako. Mfafanuzi katika Luka 8:10 hadi 12 anasema hivi, hiyo miba, neno imeingia, neno imekaa, amesikiliza. Sasa kunatokea ndani ya huyu mtu anapotoka tu ndani ya kanisa anaanza kufikiri kuwa tajiri. Nataka niwe tajiri, nataka niwe na magari. Mbona pale kanisani Jehova amebarikiwa na mimi lazima niwe na magari. Wewe umenyacha hivi, rafiki yako John amenunua gari, huyu ndiye mke anaongea. Kwa nini tubaki hivi? Anaenda kujiuza apate utajiri. Watu wengi makanisani hawazalishe matunda kwa sababu wana miba. Miba. Niwe tajiri, nivaa kama yule, nifanye kama huyu, nikaa. We mume wangu tangia umenioa kachumba kamoja kamoja, uone wakana bishop yuko pale kanisani akimaliza na gari, si mwanaume kama wewe. Acha, acha, usitamani mtu. Kila mtu ana msimu wake na Mungu. Mungu ni Mungu wa vikapu. Hebu sema. Mbona useme? Kikapu kinazunguka, kinafika kwa mzee, anapokea. Inaenda kwa dada, anapokea. Wakati ule wewe uko kule unasubiria. Inaweza ikawa baada, kikapu kitakufikia baada ya miaka 3. Kikapu kitakufikia baada ya miezi 6. Kikapu kitakufikia baada ya miaka 10. Watu wamekosa uvumilivu. Wanataka kuwa matajiri, wanataka wawe na pesa nyingi, wanataka wafanye vyote. Leo tuna watumishi wa uongo. Kwa nini? Wanasema Mungu wenu ni wa kuchelewesha mambo. Acha twende kwenye shortcut. Kuna jamaa mmoja alikuwa anahubiri siku moja, nimemwona Dar es Salaam amepanda juu ya punda. Uliona hiyo? Amepanda juu ya punda, ameingia kanisa hapa Dar es Salaam. Punda. Unajua ni nini? Kuna kitu kinaitwa kabeo ya Wayahudi. Kabeo ya Wayahudi, unapewa pesa nyingi. Wanakuambia usihubiri Yesu. Usiguse mambo ya kutubu na kwake. Wewe uambie tu mambo. Uambie tu mambo. Watakubaliana, watakuwa wengi. Utakuwa na vao na magari ya kifahari. Mliona jamaa alikuwa anafanya hapa kule Tandika wapi kule Buza. Nini si mnafuatiliaga sana? Msinidanganye. Mnafuatiliaga baadhi yenu wengine wanaendaka kule. Wako wengi wanakimbia putufu. Anaenda kule.
Sisi hatujui. Kwa nini? Kabeo inafanya kazi. Watu wameuza dhamiri kwa sababu ya wapate pesa. Nilipigiwa simu mara mbili. Ukikubali leo tunakupa $100,000 sasa hivi ukikubali. Kubali sign tukupe hiyo 2 times.
Yaani dola 100,000,
Hapa Dar es Salaam. Unajua dola 100,000 ni ngapi?
milioni 200, 100,000, bilioni 2.
Nikawaambia mimi siko huku, muda wote nilikuwa natembea na Mungu hadi leo. Kaka yangu akaja kuniambia, sikia, miongoni mwa wachungaji kuna mambo mengi, hebu chukua hii. Hii haitakuasili. Wewe unachukua tu, unaweka kwenye chakula unakula, unapoenda kwenye mikutano uko fit, uko vizuri sana. Nikamwambia Yesu, je? Watu wanataka leo, wanaanza leo, kesho barikiwe. Anaomba leo, ameokoka leo, kesho apate gari. Anaanza biashara leo. Mungu anaanza, Mungu anaenda na utaratibu.
Yeah.
Mungu mkubwa ameumba kwa siku ngapi?
Sita.
Hapana. Kwa siku ngapi?
Sita.
Si ana mamlaka zote, ana enzi zote. Halo? Mbona unashangaa? Pamoja na mamlaka na enzi zake zote, ameumba siku ya kwanza nini? Light. Nuru. Ongo kweli. Si ana uwezo wote. Si yote angeifanya jumla siku moja kila kitu. Ina maana Mungu ni wa utaratibu. Unapoanza leo uwe mwaminifu, kaa katika neno, songa mbele, msimu wako utafika. Kuna anasa, watu wanapenda anasa. Karne hii ni anasa. Sawa, niende beach, Bari beach, nitembee kule, maziwa yote nje, lakini ngo, si unajua na mimi nimeokoka, haina shida, twende tu. Pale kanisani mimi si mwimbaji, kuna shida? Twende bwana, tukaenjoy maisha. Anasa. Anasa. Tunaamini ndugu yuko pale Tegeta, Tegeta kwa ndefu au msichoke. Kumbe jamaa ameshaenda Mbezi Kimara kwenye anasa, kufurahia anasa. Hivi vitu vyote anasa, utajiri, tamaa ya mwili. Neno inapokuwa ndani, huyu mtu anakumbuka anasa, anakumbuka awe tajiri, anakumbuka apate hiki, apate hiki. Neno inazuiliwa kuzaa matunda. Cha kushangaa, mnaangalia ndugu matendo anayotenda baada ya miaka 10 kanisani, mnasema huyu ndugu ndio hivi tena. Baba askofu alikuwa anamsifia huyu mtu, inakuwaje? Biblia inasema dhambi za watu wengi imefichwa, wakati nuru itakapokuja itatoka hadharani. Ndio maana ni shida mimi nikuite mpendwa. Mimi nikuite mpendwa? Hapana. Takuita tu habari za siku, unaendeleaje? Kwa sababu kukuita mpendwa maana yake nimefanya agano. Kumbe ninayefanya naye agano ni jitu, ni mwakilishi wa shetani kanisani. Hatuna matunda kwa sababu ya anasa. Neno ipo lakini imedofishwa. Kwa kumalizia, Timotheo wa kwanza 6:6 hadi 10. Timotheo anasema hivi: ili nitoke kwenye anasa, nitoke kwenye tamaa, nitoke kwenye nini? Kwenye tamaa ya mali. Biblia inasema kurizika, kurizika na utauwa vyafaa, ili uepuke kutokuzaa, usidofishwe. Kubali mambo matatu. Jambo la kwanza, kurizika. Hebu sema kurizika.
Kuridhika.
Ina maana Mungu akikusudia ule ndagaa leo, kuna dagaa moja hivi nyeusi nyeusi imekatika katika vichwa nyeusi hivi. Kama Mungu ameruhusu ule ndagaa hiyo leo, mshukuru Bwana. Halo?
Lord.
Mungu akiruhusu upate maharage na bamia, shukuru Mungu.
Amen.
Ipo siku njiani inakuja ya kukuja kukula bata.
Kama Mungu wanatusema sisi kwamba tunalaaniwa, tuna laana ya nyoka. Unajua laana ya nyoka? Unapotembea bila gari, bila bajaji, bila pikipiki, wanasema kwamba miongoni mwa wale wanasema wana Mungu zaidi kuliko sisi. Wanasema yule amelaaniwa. Ni mzee kana anahubiri Injili, ana gari, amelaaniwa, ana laana ya nyoka. Ni uongo. Halo? Rizika. Una shati moja, hebu uitengeneze vizuri. Nimekumbuka, nimekutana na mwalimu mmoja, sitasabu jina lake, anaitwa Steve. Steve alikuwa na suruali ya kijani, no, ya blue, light blue, na shati ya maua maua kila asubuhi, kwa sababu nilisomea kwenye complex ina masomo kama idara 7, yote iko pale ya wamissionary. Asubuhi Steve anainuka, alikuwa anafundisha upande wa mechanic. Safi. Kesho hiyo hiyo nguo. Tukasema inawezekana yuko kama mzungu, mzungu anaweza kawa na nguo design moja hata tano. Kumbe Steve alirizika. Usiku baada ya shule anafua, anaweka hewani, asubuhi rizika. Halo? Kama una kachumba kamoja, shukuru Mungu. Mungu hawezi kukupa nyumba kubwa kama hujatambua kwanza alichokifanya. Rizika. Na unaporizika uwe na utaua. Wanaotafuta pesa wanajiingiza kwenye mambo mengi ya ajabu. Wengi wetu wameacha imani. Kama Dema alimwacha Paulo wakati wa shida akaenda kutafuta pesa. Wengi wetu wameshaacha imani kwa sababu ya nini? Ya pesa, kwa sababu ya nguo, kwa sababu ya chakula. Kama uko kwenye nyumba yenye vyumba kama 7, wewe uko miongoni mwao, huko wanafanya asubuhi cha, saa 8 cha, jioni tena cha, watoto wako wanasema mama, mama, wanachomoka wanaenda kule. Unafuata mtoto, unapika, unapika. Usipike mtoto, utamuua. Uje na mtoto mwekee mkono, useme Mungu Baba, mupe mtoto roho ya kurizika. Wakati wetu utafika. Mungu akubariki. Siri ya ufalme wa mbinguni, top secret. Siri kuu, mbegu. Lazima uanze na mbegu, uwe mimea, ukue katika nyumba ya Mungu, uzaa matunda. Hata uzeeni utazaa matunda.